Tuombe kwa ajili ya neno. Fumbeni macho tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, angalia sasa tumesimama mbele zako ee Mungu, ukanilinde ukabariki watoto wako ee Mungu, ukawape hata usia ambao wananisikiliza ee Mungu, ukanijalie na kunilinda mtoto wako katika jina la Yesu tuombe kwa amini. Amen. Somo la leo ni upendo. Lengo la somo, watu kuwa na upendo na kujifunza kuwa na upendo kama Mungu alivyotupenda sisi. Upendo, tumeona Mungu alitupenda. Kama alitupenda sisi, na sisi tupendane kama Mungu alivyotupenda sisi. Tutaangalia Wagalatia 5 mstari wa 22 mpaka 25. Aliyepata asome.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Amina. Hapa tunasikia mstari wa 20, Wagalatia 5 mstari wa 22 wanasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo. Tunda la kwanza ni nini? Upendo. Tunda la kwanza ni nini? Upendo. Mtu ukiwa na upendo ni sawasawa, yaani umemkaribisha Mungu kwenye maisha yako. Maana hapa anasema hivi, kwanza kitabu cha Yohana 3 mstari wa 15. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hapa anasema hivi kwa Mungu, kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo inamaanisha Mungu alitupenda hata sisi, akamtoa mwanawe wa pekee. Hakuna mtu ambaye anasema, ambaye anakuja anasema, rafiki yangu, mimi hapa na tatizo moja. Hivi kwa nini Mungu alimtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee? Rafiki yako atakwambia hivyo unaweza? Wewe utasema mimi siwezi. Nijitolee kwa ajili ya wengine alafu mimi nife? Sitaki. Sitaki, haiwezekani. Ila Mungu alimtoa mwanae. Wakina mama wakisema, mtu akija akisema namuomba mwanao, tunataka ili ajitolee kwa ajili ya sisi. Unasema we, mwanangu atakufa. We atakufa. Unampenda mwanako. Yaani hakuna mtu ambaye anaruhusu mwanake hapo kwa ajili ya mtu mwingine. Ila Mungu aliye mbinguni alisema anajitolea. Kujitolea kwa Mungu alisema hivi anamtoa mwanae wa pekee. Ila wewe akisema, mama akisema mwanangu nenda, amesema ukajitolee. Hakuna mtu huyu. Ila Mungu alijitolea. Amina. Yohana 13 mstari wa 35 unasema hivyo watu wote watatambua mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Mungu amesema hivi, wote, yani dunia nzima atajua wewe ni mwanafunzi wangu ukiwa na upendo. Wengine hapa wanakuja kanisani, unashangaa namchukia hata mzee wa kanisa, Wanamchukia mchungaji, ila anakuja na anaomba. Ila mimi nasisemi hivi, una upendo ila unaenda kutenda dhambi, hauendi mbinguni. Unatenda dhambi na anasema yule mtoto aliyokuja kuhubiri ile siku zile alisema hivi kuwa ukiwa na upendo wewe unaenda mbinguni. Ila usiseme, mimi sijasema hivi, ukiwa una upendo alafu unafanya dhambi unaenda mbinguni. Ukiwa na upendo alafu ukiwa mtiifu, ukiwa unapenda mapenzi ya Mungu unaenda mbinguni. Ukiwa mtiifu. Amina. Tutasoma na kitabu Warumi 8 mstari wa 35. Ni nani atakaye tutenganisha na upendo wa Kristo? Ni dhiki, magonjwa au upanga? Wengine hapa, wengine tukisikia hapo kuna mkutano sijui Mwamposa amekuja, nasema hey, afu naumwa, nikimbie, nikimbie, unakimbia unaenda. Ila Mungu amesema hivi kuwa yeye yupo na atakuwepo milele. Ila wewe unapokimbia kwa Mwamposa unamaanisha kuwa imani yako ipo chini kidogo. Kwa hiyo hapa tutaona kwa magonjwa yasikutenganishe na nani? Yasikutenganishe na nani? Amina. Tasoma Yohana 15 mstari wa 16 unasema, hakuna mtu mwenye upendo mwingi kama huu kwa mtu kujitolea maisha yake kwa ajili ya marafiki zake. Amesema hakuna upendo mwingi kama huu kwa mtu kujitolea maisha kwa ajili ya rafiki yake. Wamesema hapa tumeona wametaja na upendo. Upendo, mtu amekuja, mtu yoyote akija anasema rafiki yangu mimi nimekuja, naomba chumvi kidogo. Nasema hivyo, unajua chumvi gharama? Yaani kwanza hapa chumvi imepanda bei. Kwanza hapa unatakiwa ukaombe kanisani kwanza. Umeelewa? Unasema ila rafiki yangu naomba chumvi kidogo. Anasema hakuna. Wewe nenda kaombe, kaombe, kaombe kwingine, ila hapa umegonga mwamba. Ndio kila mtu ambaye hana upendo atakwambia hivyo hivyo, ila kwa Mungu ukienda unasema Mungu naomba nisaidie nipate hela ya chumvi, lazima Mungu atakupa. Lazima, kwa sababu amesema hata mwacha mwanaye ateketee wakati yeye yupo. Amina. Basi somo langu umeishia hapo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.